Mkurugenzi mkuu wa wakala wa viwanda vidogo vidogo na vya kati Zanzibar, Sudi Saidi Ali, amekabidhi mashine ya kusagia bidhaa za vitu vikavu ikiwemo mwani na viungo vingine, mashine ya kusarifia sabuni za miche kwa ajili ya wajasiriamali wa hapa kisiwani Pemba. Mashine hizo ni miongoni mwa mpango wa serikali kupitia SMIDA wa kuwawezesha wajasiriamali kisiwani Pemba kuweza kuzalisha bidhaa zenye viwango na zenye kukidhi soko la ndani na nje ya nchi. Akizungumza wakati wa kukabidhi mashine hizo huku katika kituo cha mafunzo ya wajasiriamali Pujini Chake Chake Pemba, Sudi amesema imani ya SMIDA ni kuona mashine hizo zinaleta mabadiliko katika kusarifu bidhaa mbalimbali zinazozalishwa na wajasiriamali.
Sabuni hizi zimezalishwa kutokana na mafuta ya mise, mafuta ya mawese, kuna caustic soda, kuna na sodium silicate, lakini vile vile kuna na option ya kuweza kutia bidhaa zetu ambazo malighafi zake zinapatikana hapa hapa Pemba. Kwa mfano tunaweza tukatumia karafuu wakati tukichanganya kule, tukaweka vile vile mwani, tukaweka vile vile mronge na vitu tofauti tofauti ambavyo vinapatikana kwenye mazingira yetu. Kwa hiyo kinachofuata kutoka hapa, hizi sabuni ziko tayari kwa matumizi, lakini hii ni kama sample, na kama taasisi kama SMIDA tutaangalia jinsi gani ya kuzipatia ubora sabuni hizi ili ziweze kuingia sokoni kwa wingi na kuweza kuuzwa na kuwapatia tija wajasiriamali wetu wa Pemba.
Mapema mratibu wa SMIDA Pemba Nasoro Suleiman Zahrani amesema kukabidhiwa kwa mashine hizo ni ishara njema kwa wajasiriamali wa hapa kisiwani Pemba katika kuzalisha bidhaa zenye viwango, jambo ambalo lilikuwa ni kilio kikubwa kwa upande wao.
Kwa tunapata quality mbalimbali ya sabuni kwa athima nzima, tukamwomba mkurugenzi tuweze kulifanya hili zoezi, tutafute mashine iwe ni kituo cha kusarifia hapa masuala ya sabuni, na tutafanya na shughuli nyingine, lakini huu utakuwa ni mwanzo tu. Tumechukua mashine za sabuni, lakini na mashine nyingine vile vile zitakuja, ili wale wote ambao sabuni zao au bidhaa zao hazina viwango, basi tuweze kuziboresha.
Wakizungumzia juu ya mashine hizo, baadhi ya wajasiriamali kisiwani Pemba wamesema zitawasaidia kuwapeleka kwenye malengo waliyoyakusudia juu ya kujikomboa kiuchumi kupitia bidhaa mbalimbali wanazozizalisha.
Imekuja hii mashine pia tulikuwa pia tutapata vile vikwazo vingi vyetu si ambavyo vilikuwa vikitukabili kwenye ZBS, kwenye kupitia sehemu mbalimbali ambazo tulikuwa tukiambiwa sabuni zetu hazina kiwango.
Tulianza kukoroga sabuni kwa mikono vidogo vidogo kidogo kidogo, ikawa sabuni zetu hazina kiwango, lakini mpaka tukafikia pahali zatia tumaini. Sasa kwa vile tushapata na mashine, wale wajasiriamali wadogo wadogo wote wataweza kuja na vifaa vyao, tukasaidiana hapa tukafanya sabuni.
Mashine hizi kwa upande wetu sisi wajasiriamali wanawake ni mkombozi kwetu sisi, kwa sababu awali tulikuwa wategemezi, lakini sasa baada ya kupata hivi na kuona uzalishaji wake ulivyo, naamini tutapiga hatua mbele.
Pamoja na kukabidhiwa mashine hizo, pia wajasiriamali hao walipatiwa mafunzo ya kuweza kuzitumia katika uzalishaji mashine hizo, huku wakisisitizwa kuzitunza ili ziweze kudumu kwa muda mrefu.